Wakati huu naomba tuende moja kwa moja kwenye ratiba yetu, na kama nilivyosema awali tunao viongozi wetu wa kiroho, na ningependa tukio hili kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais tuwakaribishe viongozi wetu wa kiroho watusomee dua, na hata kama wana salamu kidogo basi twende kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na kama umeridhia hilo Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali, angalau kwa dakika mbili mbili viongozi wetu watusomee dua na kutupa maneno madogo kwa jambo hili kubwa ambalo linafanywa kwa nchi yetu. Karibu sana Sheikh Mkuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliwafanya binadamu kuwa bora kuliko viumbe wote na ukawatawalisha katika ulimwengu ili waishi kwa maisha maridhawa na ili waweze kukuabudu vyema. Na ili waishi vyema wanahitajika kuamirisha miundombinu bora kwa maslahi ya maisha yao na nchi yao. Lakini yote hayo hayawezi kukamilika wala kutengenea ila kwa uwezo wako wewe ulio mkuu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tupe baraka tele katika ujenzi wa mradi huu wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, utimie bila kikwazo chochote. Tunakuomba pia Mola wetu mkarimu umpe nguvu za msaada wako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na wasaidizi wake Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu na Waziri Mkuu wake Majaliwa Kassim Majaliwa na mawaziri wote na viongozi wote wa serikali na wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pia umjalie mgeni wetu huyu Rais Wuzara Misri, Mwenyezi Mungu mjalie, umpe kheri na baraka kwa kuja kutia saini kwa mkataba huu wa ujenzi wa mradi huu. Na Mwenyezi Mungu, huna sifa ya kushindwa wala kuchoka. Tunakuomba endelea kudumisha na kutufanyia wema kwa kuidumisha amani katika nchi yetu na utulivu na maelewano na mavumiliano na upendo. Usitupatilize kwa sababu ya madhambi yetu. Wewe unaye wa kumsamehe, lakini sisi hatuna wa kutusamehe asiyekuwa wewe. Sisi tunakuomba utukinge na hasadi na fitna na vitimbi vya wasiotaka maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie baraka na mahusiano mazuri yaliyo baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Masri yaendelee kudumu na tuweze kunonoteka kwa baraka zilizo kati ya nchi hizo. Sallallahu sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana, asante sana Sheikh Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa Jumuiya ya Bohra Tanzania Zainuddin Adam J. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Waziri Mkuu, naomba kwa ruhusa yenu sasa nimkaribishe askofu wa Kanisa la Ufunuo na Uzima, Baba Askofu Josephat Gwajima kwa ajili ya dua na salamu fupi. Kama nilivyosema, ndugu viongozi, naomba tujitahidi kutumia angalau dakika mbili. Baba Askofu Gwajima, karibu sana.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyekuwako, uliyeko na ni Mungu utakayekuja.
Majira yote yatabadilika, nyakati zitabadilika, lakini wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tunalileta taifa letu tulipendalo, taifa la Tanzania, katika mikono yako mitakatifu. Ninaomba sawasawa na maneno yako kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Ninaomba Mungu, tengeneza msingi wa nchi hii tena, uwasimamishe wanaume na wanawake wanaopenda haki wasimame tena na taifa letu lisimame tena, katika jina la Yesu Kristo. Tunapouleta mradi huu wa kutengeneza umeme kwa ajili ya kuipawa nchi hii tena, wewe Yesu ulisema wewe ni nuru ya ulimwengu, uwe nuru ya Tanzania tena. Wawezeshe watu wote wanaofanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wengine serikalini, wasimame pamoja na wewe katika jina la Yesu. Imeandikwa, lolote nitakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote nitakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Nafunga kila kazi zenye kufanya mradi huu uwe stagnant kwa namna yoyote ile. Wizi, rushwa, maneno ya kuvunja moyo na yazuia katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo kila mikono ya mtu anayetakiwa kukaa katika nafasi yake itiwe nguvu. Na baada ya kusainiwa mkataba huu, shughuli zote zinazohusu ujenzi wa mradi huu ziende kama zilivyopangwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu na Mtanzania mmoja mmoja atakayesimama na kusupport kazi hii ya ujenzi wa hydroelectric power Rufiji, umsaidie na umimarishe katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, watu wote watakaoweka mkono wao kwa uaminifu uwasaidie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na ibariki nchi ya Tanzania. Amen.
Tunakushukuru sana Baba Askofu Gwajima